Tuanzie kwa majirani zetu nchini Kenya ambapo leo tumeshuhudia fainali ya CHAN 2024 ikifanyika na kuwakutanisha vigogo wawili kwa maana taifa la Madagascar dhidi ya taifa la Morocco, na mchezo huo kutamatika kwa Morocco kuweza kuandika historia ya kubeba ubingwa wa tatu wa michuano ya CHAN, ukiwa ndio bingwa kihistoria ama bingwa mara nyingi zaidi wa michuano hiyo nyuma, kwa maana akiwa mbele ya taifa la DRC ambao wao wamebeba mataji mawili ya michuano ya CHAN. Ni mchezo wa namna gani itakuja kumulika, lakini miongoni mwa tukio zuri ambalo Watanzania tunaweza kujifaharisha katika michuano ya CHAN ni namna ambavyo msanii kutoka katika ardhi hii Zuhura Bizuchu, namna ambavyo ameperform. Lakini pia sasa hivi wakati tunatazama pale Morocco akikabidhiwa kombe na rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, rais wa Kenya William Ruto alikuwepo pale, Mrisho Khalfan Ngassa, mfungaji bora wa muda wote wa kikosi cha Taifa Stars, akipeleka kombe katika kadamnasi uwanjani pale kuhakikisha bingwa anapewa kombe lake. Hii ndiyo maana halisi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Pamoja. Na kwenye sherehe hapo alianza Rayvanny kwenye mechi ya ufunguzi.
Wakenya hawatupati.
Kenya bwana, si shughuli zao. Sisi ni heavyweights.
Hawatuwezi.
Wao ni uzito wa kati.
Mm.
Yes.
Kiingereza tu basi.
Okay.
Kwa hiyo ni michuano ambayo kwa asilimia kubwa ile maana ya pamoja. Kujua kombe wakati linazinduliwa kwa mara ya kwanza, au watatu uliowataja hapo, Wanyama, Dennis Onyango pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa, ndo ambao ile clip ambayo itengenezwa ya uzinduzi, wao ndo walikuwa wamepanda lile boti. Na lile begi ambalo lilikuwa linabeba kombe lile lilikuwa linafunguliwa kwa fingerprint. Sasa ili lifunguke ilikuwa ni lazima mikono ya hao watatu wote iguse kwa pamoja ndipo lifunguke.
Okay. Okay.
Kwa waligusa kwa pamoja wote, Victor Wanyama ya kuhakikisha Kenya, Dennis Onyango Uganda pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa Tanzania, ndipo begi likafunguka na kombe likatoka likazinduliwa na Tanzania ndio tulizindua, lipiga media tour hapa, baada hapo likaenda pale uwanjani siku ya mechi ya ufunguzi, hatimaye leo hii Morocco wameweza kushinda. Kwa hiyo ndio ni maana halisi hii ya pamoja. Nategemea AFCON inayokuja pia mambo yawezekana kani hivi.
Na hata siku ya ufunguzi kwenye zile sherehe pale akiwa anatumbuiza Rayvanny, wale watu ndio wale ma stage show walikuwa kuna namna fulani ambavyo wamevaa, kuna ambao wamevaa na iwakilisha Tanzania kwa bendera ya taifa la Tanzania, kuna ambao walikuwa wamevaa kuiwakilisha Kenya, na kuna wengine pia ambao walikuwa wamevaa kuiwakilisha Uganda kwa namna fulani nzuri sana.
Yes. Yeah, na hatimaye michuano imemalizika.
Sawa. Michuano imemalizika kama masahara. Agasti 2 ilianza pale katika uwanja Benjamin Mkapa kwa mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini Agasti 30 inatamatika pale Kasarani, Kenya kwa mchezo wa Madagascar dhidi ya kikosi cha Morocco. Ilikuwa ni michuano ya namna gani hasa mpaka leo tunafikia tamati na kumwona Morocco akivishwa taji la CHAN 2024 baada ya kazi ngumu aliyoifanya mpaka kufikia mafanikio hayo?
Ya, ilikuwa ni michuano fulani mizuri sana ambayo ingawa mwanzo kuna namna fulani baada ya game zile za kwanza za makundi, kwa namna kulikuwa kuna minong'ono kwamba mbona michuano kama imepoa, lakini baada ya mechi kama mbili za makundi ndipo kashikashi ikawepo pale, kwa sababu kuna baadhi ya makundi ambayo wale ambao wanamaliza nafasi ya pili walikuwa hawajajua hatima yao, ambao wengine walikuja kujua hatima yao katika mechi za mwisho ambazo walikuwa wanacheza, wengine wakiombea wengine njaa, wengine wakiomba waweze kushinda kupata alama tatu kusogea katika hatua ya robo finali. Kwaona ni michuano, kuna namna fulani ambavyo kulikuwa kuna surprise packages ambazo hakuna ambaye alitarajia. Angalia kundi ambalo alikuwemo Kenya kule mwanzo kabisa, wakati makundi mapema kabisa makundi yalivyokuwa yamepangwa, kila mtu alikuwa anazungumza kwamba ili kundi la Kenya ni kundi la kifo. Kundi una Zambia humo ndani, una DRC, una Morocco kwenye hilo kundi. Kila mtu alikuwa anampa nafasi Kenya, kama atapambana sana basi labda kumaliza nafasi ya tatu au lakini nafasi yake kumaliza nafasi ya mwisho. Lakini angalia namna ambavyo Kenya ame outshine watu, namna gani ambavyo anamaliza hatua ya makundi, amemfunga bingwa ambaye ndio bingwa huyu sasa hivi Morocco, amechukua alama tatu kwa Morocco, chukua alama tatu sijui kwa Zambia, chukua alama tatu kwa DRC. Una top kundi ambalo lina mabingwa mara zote wa hili kombe. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana. Angalia hata kundi ambalo alikuwa Uganda, angalia mchezo wake wa ule wa tatu nafikiri, namna ambavyo ulikuwa interesting ule mchezo. Mchezo ambao dakika za jioni kabisa Uganda anakuja kushinda huo mchezo. Angalia mchezo wake dhidi ya South Africa, mchezo ambao ulizua maneno maneno mengi sana kutoka kwa shirikisho la South Africa kwamba kuna namna fulani Uganda walibebwa, lakini angalia namna ambavyo Allan Okello dakika za jioni ana win ile penati ya kwanza, penati ya pili inakuja inafungwa, wana secure nafasi ambayo huenda ilikuwa nafasi yao ya kushiriki, ilikuwa ingeweza kuishia katika mazingira kama yale. Kwa pamoja wote tukafuzu hatua ya robo finali, ambapo hapo sasa kila mmoja kauli ilikuwa ni kwamba tutaangalia unakutana na nani. Tanzania tumekutana na bingwa ambaye sasa hivi kutoka taji alilobeba sasa hivi ndio bingwa mara zote kwa kubeba ili taji mara tatu. Kenya alifungwa na inawezekana Kenya kila mtu alikuwa anaiona anaipa Kenya sana nafasi kutokana na kazi ambayo walifanya hatua ya makundi, lakini kwangu binafsi Kenya kwenye ule mchezo alikuwa anaingia kama underdog kwa sababu unacheza dhidi ya Madagascar ambayo ni mshindi wa tatu wa michuano makala iliyopita ilifanyika nchini Algeria. Obviously wewe unaingia ukiwa ni underdog kwenye huo mchezo. Same kwa Uganda pia unatolewa na bingwa mtetezi, wala ni kitu ambacho hauwezi kukaa ukadiscuss timu ambayo mpaka imefika katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni michezo ambayo hatukuingia kinyonge, na hata namna ambavyo tumetoka pia tukutoka kwenye mazingira ambayo tunasema sisi tuliandaa mashindano tu kwa ajili ya kwenda kushiriki, hatukwenda kushindana. Tulishindana, lakini tumetolewa na timu ambazo mwisho wa siku nanyanyua mkono, it's football, it's fair play. Tutajipanga tena katika misimu ambayo inakuja. Hatua ya nusu finali pia itazame namna ambavyo ilikuwa interesting. Hakuna mchezo hata mmoja ambao ulikuwa ni mchezo wa kawaida. Angalia mchezo wakati ya Madagascar dhidi ya Sudani, mchezo ambao Madagascar yuko pungufu, lakini dakika za jioni kabisa, dakika ya 110 na huko Madagascar anakuja kufunga goli moja tamu mno. Goli alikuwa la bahati mbaya, goli limetoka uwanja wa mazoezi, watu wanafunga goli wakiwa pungufu, wanashinda, nafika hatua ya fainali. Angalia mchezo kati ya Senegali dhidi ya Morocco, mchezo ambao ulikuwa wa moto mno mpaka Morocco anakuja kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaangalia ni michuano fulani ambayo kuna ladha fulani ambayo imeongezeka, plus hata pia style of playing namna ambavyo imebadilika sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi football at least teams zinacheza mpira. Angalia hata kama mbele, yani kuna namna fulani tunaanza kuadapt ile football ambayo ni ile European football, ingawa bado kuna mataifa ambayo bado yanacheza sana mpira ambao ni ile power play, lakini kuna baadhi ya timu zimeanza kuadapt kucheza.
Yaani kama mbele vile.
Kwa mfano angalia, kwa ambaye ameangalia finali ameenjoy mno. Hakukuwa na timu ambayo inabutua mpira. Timu zote Madagascar ambao wanacheza wanaweka mali chini, Morocco wanavyocheza wanaweka mali chini. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeanza kuona pia walimu wameanza kuvitumia, ikiwemo matumizi ya inverted fullback. Fullback mmoja anatoka na kuja kuongeza namba kwenye eneo la kiungo. Mara nyingi tulizoea majukumu ya mafullback wetu ni kusogea juu, kusubiri kupiga cross, kumwaga, tunaita cross ndizi zile, kumwaga maji, baadaye kurudi kuja kuzuia. Lakini ukija kuangalia sasa hivi jinsi ambavyo timu zinacheza, kuna namna fulani zimeanza kuadvance mpaka kufikia katika hatua hii ambayo tumeifikia, mpaka tunakuja kumpata bingwa katika hatua hii ya finali ambayo pia nayo haikuwa kinyonge. Mtazame Madagascar namna ambavyo waliapproach huu mchezo. Nakumbuka kwenye press conference ya mwalimu wa Madagascar wakati wanakwenda kukabiliana na Kenya, alisema kwamba wao inawezekana hawana timu nzuri sana au hawana mchezaji, hawana ligi bora kama ya Tanzania na hawana mchezaji bora kama Clement Mzize ambaye anaweza kuamulia matokeo, lakini wana kundi la wachezaji ambao ni wachapakazi na walituonyesha kweli. Angalia hata huu mchezo the way ambavyo umekuwa. Mimi kitu ambacho navutiwa na Madagascar ni namna wanavyofunga magoli yao. Magoli yao yote yanatoka kiwanja cha mazoezi. Yaani magoli yanapikwa, unaona kabisa hii ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamekuwa kwenye malezi ya soka. Unaona the way ambavyo wanacheza. Same kwa Morocco. Morocco ni timu ambayo kwangu ndio taifa pekee hapa Afrika ambalo linacheza European football. Ingawa sio European football per se, lakini wameingia kidogo kwenye mpira fulani wa Ulaya. Angalia, ndio timu pekee Afrika ambayo inacheza typical 4-3-3. Sababu kuna timu zinacheza 4-3-3, lakini timu inapokuwa ina mpira, inapokuwa haina mpira, hai embrace namna ambavyo 4-3-3 huwa inatumika. Lakini uangalie Morocco. Morocco ndio timu pekee ambayo inacheza kwenye 4-3-3 ambayo inakuwa ina namba 8 wawili. Waangalie namna ambavyo wamekuwa namba 8 wao wawili wakihusika katika ujenzi wa magoli. Mwangalie mtu kama Bugrini ambaye anacheza kama namba 8 wa upande wa kushoto. Upande huo huo ambao kunakuwa kuna Youssef Belammari, alafu then kunakuwa kuna kiungo mshambuliaji yeyote ambaye anakuwa ameanza kwenye upande huo, kama ni Khalid Baba au kama atakuwa sijui ni Imad Riahi. Angalia namna gani ambavyo wamekuwa wakioperate kwenye majukumu yale yale. Rejea goli ambalo wanawafunga Kongo kwenye hatua ya makundi, rejea goli ambalo wanaifunga Taifa Stars kwenye hatua ya robo finali. Magoli ambayo yanafanana na muundo wa magoli ambayo yanatengenezwa na timu ambayo inacheza kwenye mfumo wa typical 4-3-3. Mpaka wanakuja kuwa mabingwa wa stara, haijakuwa kwa bahati mbaya. Msimu huu Morocco timu zao za taifa zote zimefuzu kwenye michuano ya E ya I mean ya CAF na timu zao zote zimefika hatua ya fainali.
Ya CAF.
Timu yao ya wanawake imefika fainali ikafungwa dhidi ya Algeria, I mean Nigeria, hauwezi ukawa na doubt kwenye mazingira kama hayo, unafungwa na bingwa mara zote.
Nigeria.
Timu yao ya under 17 imefika hatua ya fainali ikashinda dhidi ya Mali. Timu yao ya under 20 imefika fainali dhidi ya ilikuwa ni Afrika Kusini, wakapoteza ule mchezo.
Afrika Kusini.
Timu yao si hii ya wanawake ya futsal imefika hatua ya fainali ikatufunga sisi Tanzania. Timu yao ya